Sasa Abeli, nisikilize. Mungu ananiambia nikusaidie kwa sababu nyota yako wachawi wanaichezea. Uliwahi kufika mahali ambapo wanachimba madini?
Ndio.
Wewe uliwahi kuchimba?
Ndio.
Aha. Sasa kitu ambacho shetani ameharibu maishani mwako, kwanza shetani hataki ukae na mwanamke kwa amani wala kwa furaha. Na ndio maana unajikuta kwamba maisha yako ya ndoa ama ya mahusiano mara nyingi yanakuwa hayako vizuri. Naongea uongo ama ukweli?
Ni kweli.
Unamfahamu mtu anaitwa Neema?
Ndio.
Mbona unajibu kwa wasiwasi kwa kuchelewa? Eh? Unamfahamu mtu anaitwa Neema?
Ndio.
Kati yako wewe na Neema, nani na watoto wawili?
Neema.
Eh?
Neema.
Watoto wa Neema sio wa kwako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Sasa wewe una roho ya kutokuoa, unaenda kuoa mwanamke ambaye hana roho ya ana roho ya kutokuolewa. Sijui kama unanielewa Kiswahili. Narudia. Si Neema na watoto wawili.
Ndio.
Wewe sio baba yao wale watoto.
Ndio.
Na wewe unataka kumuoa.
Ndio.
Nataka nikusaidie. Sawa?
Ndio.
Mnaweza kuoana na Neema, lakini mnafaa kuomba sana. Kwa sababu wewe shetani amenyang'anya roho ya kukaa na mwanamke, na Neema hana uwezo wa kukaa na mwanaume. Nikisema hana uwezo maana amerogwa, haruhusiwi kukaa na mwanaume. Muulize baba wale watoto wako wapi? Unajua historia yake vizuri?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa baba yake na watoto yuko wapi?
Sijui.
Oh. Ni roho imetumwa. Na hivyo ili muoane, kwanza unatakiwa ufunguliwe. Namba mbili, leta huyo Neema tufukuze mizimu. Kama hujui, ana mapepo ziko zinakaa kwenye kiuno chake na kwenye kizazi. Hajawahi kulalamikia kiuno kinamuuma? Hajawahi kukulalamikia.
Hajawahi.
Tumbo?
Tumbo ndio.
Eh?
Ndio.
Hajawahi kulalamikia.
Analalamika.
Analalamika.
Ndio.
Kwa taarifa yako, na kiuno kinamsumbua. Maana hayo majini yanayomcontrol yapo kwenye kiuno chake na kwenye kizazi. Na ni majini nakataa asikae na mwanaume. Na ndio maana utaangalia huko mbele utajikuta kwamba huyo mwanamke unaweza shangaa tu ghafla benivu anabadilika, anakuwa mkali. Au unajikuta tu mnagombana bila sababu za msingi, mnapishana tu kauli bila sababu za msingi. Kwa hiyo unahitaji maombi ya ufungulivu ili kwamba uweze kukaa naye kwa amani.
Amen.
Unanisikia?
Ndio.
Na nyota yako imechukuliwa ili kwamba hata upate madini saa hii utauza, lakini hautajua hela umepeleka wapi. Sio kama mnanielewa?
Kuelewa.
Si ushashika hela ndogo ndogo na hauna.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kila ukishika hela hujui hela zinaishaje. Unahitaji maombi ya ufungulivu. Na Mungu amekuleta hapa leo ili akufungue.
Amen.
Unanifahamu mimi?
Sikufahamu.
Kweli?
Hapana.
Mimi naitwa Pastor Kalinga, mwana wa Nabii Elisha Mulili. Ulikujaje hapa na unifahamu?
Nilikuwa nasikia kipindi chako kwenye redio.
Na leo Yesu anakuja kukusaidia. Amen.
Amen.
Dakika chache tu niko nakujia, sawa?
Amen.
Kaa kidogo nakujia baada ya muda mfupi. Nitakusaidia. Nataka nikurudishie nyota na nikurudishie uwezo wa kukaa kwenye ndoa. Baba yako alirogwa kwamba watoto wake wote hakuna kusoma. Na ndiyo maana katika watoto wote mmezaliwa na baba yako hakuna aliyesoma.
Sawa. Kweli.
Aliyejipambana akajitahidi kwa nguvu zote akafikia tu form 2 peke yake.
Kweli.
Wewe mwenyewe umelogwa. Lakini wewe nikwambie ulilogwa lini?
Ndio, niambie baba.
Eh?
Ndio, naomba niambie baba.
Kweli kabisa.
Kweli.
Utaokoka.
Ndio.
Wewe unatakiwa uokoke kabisa, maana wewe ndani yako kuna neema ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Unanisikia?
Ndio, nakusikia baba.
Kuna neema ya kumtumikia Mungu. Na ili ujue ndani yako kuna neema ya kumtumikia Mungu, si unaona ukiangalia ndugu zako unasikia uchungu, unaumia, Na unakasirika, kwa nini nyinyi tu ndio mnashindwa? Kwa nini nyinyi tu mnauguaugua ovyo? Mara kichwa, mara mgongo, mara kiuno, mara miguu. We mwenyewe vinakusumbua, mara kichwa, mara mgongo, mara miguu, mara kiuno, na unajiuliza na uguaje hivi na niko mdogo? Naongea uongo?
Kweli.
Kichwa hakikusumbui?
Kinanisumbua sana hata usiku na silali yani.
Mgongo,
Mgongo sawa.
kiuno, miguu.
Na kiuno ndio. Miguu sawa na tumbo.
Sasa unaona kijana kama huyu ni kijana kabisa, anauma mgongo, miguu, tumbo, kiuno, anaweza fanya kazi eh? Shetani amefunga maisha yako. Usitetemeke, Yesu amekutembelea leo. Sawa?
Sawa.
Aklei ni nani?
Aklei ni mimi.
Wewe.
Prophesy, Papa Zo.
Asa, ninaona jina lako, ili jina la Aklei, sawa, linaandikwa kwenye karatasi mbili.
Ndio. Ndio.
Karatasi ya kwanza liliandikwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1997.
Ndio. Kweli.
Ili jina tena linaandikwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2017.
Ndio.
Sasa tuambie, tarehe 31 mwezi wa 12 97, nini kilikutokea?
Ni mwaka wangu wa kuzaliwa.
God Papa.
Ulizaliwa 97.
Ndio.
Hii ni tarehe ya kwanza ambayo majina yako yaliandikwa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Na tarehe ya pili ilikuwa ni tarehe 7. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Na hii tarehe ya pili ni tarehe ya kurogwa ambayo ilikuwa inakataa maishani mwako. Huna ruhusa ya kufanya chochote duniani cha maendeleo. Tarehe ya kwanza ilitabiriwa kwamba utaishi kama wengine ambao wamekutangulia kuzaliwa. Maana naona waliokuwa wamekutangulia kuzaliwa kwa kipindi hicho, kuna mtu wa kwanza, kuna mtu wa pili, kuna mtu wa tatu, na wewe ndio ulikuwa unafuata wa nne.
Kweli mimi ni wanne.
Sasa kwa sababu wewe ni wa nne na waliweka limit, huna ruhusa ya kusoma, huna ruhusa ya kufanya chochote cha maana duniani.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Mungu anataka kubadilisha na anataka kuvunja madhabahu zote ambazo zimefanya kazi kinyume chako.
Amina. Amen.
Utakombolewa na wewe utaanza kucheka kama wengine.
Amen.
Maana wewe ni kijana lakini uchekagi.
Kweli.
Hata watu wakuchekeshe, unaweza cheka dakika mbili, ukikaa peke yako unasikia huzuni, na wakati mwingine mpaka kwenye ndoto usiku unaota unalia na unaamka una machungu ya kulia.
Kweli baba, usiku anaota ndoto afu sana sana naota nikiwa nalia.
Unaota usiku unalia.
Ndio.
Sasa unaliliaga nini?
Mimi sijui hata.
Weka usiweke kaza muziki hapa. Haleluya. Kinachosababisha unalia ni hiki. Wakati unazaliwa, kwa sababu ulifungwa, na wakati ulikuwa kuwa tena ukafungwa. Sasa nafsi yako kwenye ulimwengu wa kiroho ina maumivu, kwa sababu kile Mungu alikupangia ukiishi duniani wamechukua wachawi. Na kwa sababu wamechukua, sasa nafsi inaumia ndani yako kwa sababu umepoteza kile ambacho Mungu alitaka ukiishi. Sasa leo Mungu anataka akufungue, na kuanzia tarehe ya leo, tarehe 27 leo, si ndio? 27 mwezi wa 10, hautakaa ulie kwenye ndoto wala live hivi, hutakaa ulie kulialia ovyo ovyo.
Amina. Amen.
Unanisikia?
Nakusikia baba.
Umejitahidi sana, saa zingine uwe mwema kwa watu, lakini watu wanakuona wewe ni mbaya. Hata saa zingine unafanya vibarua kwa watu, lakini watu wanakataa kukulipa hela bila sababu za msingi.
Kweli kweli baba. Ndio.
Na ukiuliza wanakujibu majibu mabaya. Lakini Mungu ameniambia kuanzia tarehe ya leo anafuta hiyo historia mbaya maishani mwako, anatengeneza historia nzuri maishani mwako.
Amen, amen. Amina.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa unatakiwa uombee wengine wawili waliokufuata.
Ndio, wawili ni wadogo zangu.
Ala.
Ndio.